Wa miaka 20 Rising Stars iliadhimisha kurejea kwao kulikokuwa kukingojewa kwa muda mrefu katika mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yani AFCON Under 20 baada ya miaka 46 kwa kishindo, lakini ikabwagwa mabao 3-2 jana usiku na Morocco katika mechi ya kwanza ya kundi B kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa michezo Fred Arocho.
Timu ya taifa ya Kenya Rising Stars walianza mechi yao ya ufunguzi katika michuano ya AFCON Under 20 kwa kupoteza mechi ya ufunguzi dhidi ya timu ya taifa ya Morocco katika mechi ambayo iligaragazwa katika uga wa 30th June hapa jijini Cairo.
Team played well. It's unfortunate that we lost the match. We created numerous scoring chances that we didn't really take. But overall performance, first I congratulate Morocco for the win. We've got, as you've said, we've got two matches to go. We'll have to do our best so that we win the matches. We try to score goals, we try to defend well, then we win the matches.
Mabao matatu ambayo walifungwa hiyo jana inamaanisha kwamba timu hiyo ya taifa wamefungwa sasa jumla ya mabao 5 katika mechi mbili, kikumbukwa tu kwamba walipiga sare ya mabao 2-2 dhidi ya timu ya taifa ya Ghana wiki iliyopita.
On our side, we were only supposed to take our chances and win the match. On the part of officiating, I won't really comment on that. We were supposed to win the match. That's my take.
Maamuzi kadhaa katika mechi hiyo yalikuwa tata chini ya usimamizi wake center referee kutoka Afrika Kusini Zenith Makalima, jambo ambalo kocha mkuu alikwepa alipoulizwa.
Try to play. They will try to find the free man in midfield with permutation for rotation. I said you yesterday what I think about Kenya, and now it's the same.
Kenya wanaingia ugani tena siku ya Jumapili dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia ambao vilevile walipoteza mechi yao ya ufunguzi walipobwagwa kwa bao 1-0 na timu ya taifa ya Nigeria. Jana wa Rising Stars wanapoteza mechi yao ya kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Siku ya Jumapili wanakutana na Tunisia ambao vilevile walipoteza mechi yao ya kwanza. Nikiripotia TV47 ni mimi wako Fred Arocho nikiwa hapa Cairo, Misri.